Jibril alitamani awe mwanadamu. Tamanna Jibrilu an yakuna min bani Adam liyujalisa alulama. Sayyiduna Jibril yeye ndo raisul malaika, ndo raisi wa malaika wote, lakini alitamani awe mtu kama mimi kama wewe. Kwa sababu gani? Akae na watu wenye ilmu tu, anasikiliza ilmu. Wewe unafikiri jambo dogo hilo? Jambo kubwa. Lakini wapi leo watu wenye ilmu dunia nzima wanachukiwa, hasa ilmu ya dini, kwa sababu inawabanabana watu wa kidunia. Ilmu ya dini anasema riba haramu. Ilmu ya dini anasema pombe ni haramu, pombe yoyote. Hata hiyo aya ya 90 katika sura ya 5, Suratul Maida, pale Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Yale mambo manne yote yamekuja kwa ismul jins, anataja kwa jina la jinsia ya kitu. Innamal khamru, hakika ya pombe ya aina yoyote, iwe gongo iwe ya kitaalamu, pombe yoyote tu. Walmaisiru, na kamari ya aina yoyote, hata ukiita korokoro korokoro, haramu tu. Walansab, na kukiabudia kitu chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu, kama mizimu na mapango, vyote ni haramu. Walazlam, pale imetajwa ramli ya mishale, ramli zote ni haramu. Imekuja kwa ismu jinsi, Sheikh. Angalia katika tafsiri inayoitwa Fathul Qadir ya Imam al-Imam Ash-Shawkani. Imekuja kwa ismu jinsi, Sheikh. Ramli yoyote ni haramu tu. Acha kuwadanganya watu. Mimi hapa naona ilikuwa baada ya siku 3 watu wakusahau, lakini maadamu umefika hapa kijana ushanusurika. Yale siku 3 zijazo kifo chake umekiona na utakizuia asife. Inna lillahi, msiba mkubwa. Ni kuwadanganya watu tu. Wewe kama kweli wewe unaona mambo yaliyojificha, mbona huoni mwanao wakati anaongezeka kimo? Mwanangu Abedi yule ananyanyuka yule, lini uliona we? Si unamshtukia tu mwanao ana ndevu kama we? Au wewe mwenyewe umenyoa nywele zako au ndevu zako, wakati ule zinaota unahisi chochote kwamba ndevu zako hizo sasa zinaota hizo? Lini ulihisi hivyo? Umeshindwa kujua ndevu zako wakati zinaota, utajua siri hizo? Ni shaitani anawachezea watu.